Kwa mradi wetu wa maji Bulugala, tangu tulipoletewa mwaka 2012 tumekuwa tukipata maji safi na salama, lakini katika uendeshaji wa mradi huu tumekuwa wananchi tukichangia kwa ndoo ya lita 20 tunanunua kwa shilingi 50. Kwa hiyo maji yapo, tunatumia, mradi wetu unaendelea vizuri, wananchi bado wanaendelea vizuri. Kwa hiyo huduma ya maji ipo, maji safi na salama. Ingawaje changamoto nazo hazikosekani, tunazidi kuzikabili kama inavyojitokeza. Changamoto zinazojitokeza, kwa mfano wakati wa masika, watumiaji wanakuwa wachache wale wa kutumia maji. Sasa wengi wanakuwa wanachota maji ya mvua, wengi wanakimbia kwenye mabwawa au madimbwi ambayo yamejaa maji. Kwa hiyo ina cost kwamba mapato yanakuwa kidogo sana kwenye wakati wa masika. Ni kwa ajili ya kuendeshea mradi, lakini pia tuna hizo hela tunazokusanya tunapeleka akaunti benki. Mradi huu ni wa kisima kirefu ambao ulidhaminiwa na World Bank. Wananchi pia nao walichangia kwa mchango ya kila kaya. Walichangia wananchi ni asilimia 2.5, wilaya nayo ikachangia asilimia 2.5. Kwa hiyo ile nyingine World Bank ndio ilitudhamini kupata huu mradi. Tuseme mradi huu unahudumia kijiji kizima ambacho hiki kijiji kina vitongoji 7, na maana kila kitongoji kina vituo au DP ya kuchotea maji. Kila kitongoji ni vituo viwili viwili. Mradi unatosheleza mahitaji ya wananchi, wananchi wanapata maji ya kutosha kabisa, ni masaa 24. Tunapopampu kwenye tanki huwa tunaangalia muda fulani, kwa mfano mwezi mmoja tunaosha tenki. Baada ya kuliosha tenki, tunapopampu maji tunaweka dawa ambayo ni ya kutibu maji. Ni kweli mradi wetu wa maji huu umetusaidia. Miaka ya nyuma tulikuwa na ukame wa maji katika kijiji hiki, lakini baada ya kupata huu mradi, wana jamii au kijiji hiki cha Bulugala tumefaidika sana. Sasa hivi hatuna shida ya maji, na mpaka vijiji jirani wanakuja hapa kuchota maji. Wakati mradi huu ulikuwa haujafika, maji tulikuwa tunapata kama kilomita 5 toka hapa. Yaani wakati mwingine mtu anatoka saa 10 usiku anapata maji, kurudi ni saa 2, saa 3. Kwa hiyo tulikuwa na changamoto ya maji, lakini baada ya kuja huu mradi kwa kweli wananchi tumefaidika, maji tunapata karibu, hazifiki hata mita 100 tunafika kwenye kituo cha maji unachota. Huu mradi tunatumia, kuna umeme, lakini pia tuna generator ile ya kupampu maji. Umeme ukikata tunapampu nani ile mashine ya kuvuta maji.
Nukta TV.